Jamii imetakiwa kufanya mazoezi ili kuepukana na maradhi mbalimbali pamoja na kuimarisha afya ya miili yao. Aidha, wametakiwa kuachana na mila potofu za baadhi ya jamii wanaosema mazoezi ni uhuni. Akisoma risala mmoja wa wanamazoezi kutoka Afya Kwanza Fitness Club walipotembelewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Mheshimiwa Talib Ali Talib, Bi Amina Juma Abdallah ambaye ni kocha msaidizi lakini pia ni mjumbe wa kamati ya mafunzo na ufundi, amesema klabu hiyo imekuwa ikifanya mambo mbalimbali katika jamii inayozunguka ikiwemo kuchangia damu katika hospitali ya Mnazi Mmoja, kufanya usafi katika maeneo mbalimbali pamoja na kufutari na watoto yatima pamoja na wazee wasiojiweza kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia ametaja mafanikio yaliyopatikana katika klabu hiyo sambamba na changamoto za klabu hiyo ikiwemo kutokuwa na ofisi ya kisasa na vifaa vyake.
Tuliopo mbele yako ni wana mazoezi ya viungo ambao tunapatikana katika shehia ya Kinuni, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Ndugu mgeni rasmi, klabu ya Afya Kwanza ilianzishwa tarehe 29 mwezi wa 5 2021 na ikiwa na wanachama 7 waanzilishi wa klabu. Kwa sasa klabu ina wanachama 127, wanaume 75 na wanawake 52. Ndugu mgeni rasmi, klabu ya Afya Kwanza ina mafungamano makubwa na wanashehia pamoja na jamii ya Wazanzibari kwa ujumla, kwani klabu imekuwa ikifanya mambo mengi ya kuisaidia jamii iliyotuzunguka Wazanzibari kwa ujumla, kwani klabu imefanya mambo yafuatayo kwa jamii ya Wazanzibari. Moja, kupitia na mazoezi wa Afya Kwanza tumesaidia hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja chupa 98 za damu kupitia bonanza la uchangiaji damu. Mbili, tumefanya usafi mkoa wa Kusini Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja na maeneo mengine mengi ndani ya shehia ya Kinuni pamoja na kisiwa cha Tumbatu Jongowe. Tatu, tumefanya usafi za nyumba za wazee Elezo na Sebleni pamoja na kuwachangia sabuni na mahitaji madogo madogo ambayo yalitokana na mfuko wa klabu. Nne, klabu imejiwekea utaratibu wa kuwafatarisha watoto mayatima na wazee wasiojiweza kila inapofika mwezi 20 Ramadhani. Lengo ni kuwafanya watoto na wazee wasiojiweza wakopweke na kutekeleza amri ya Allah na kuwafatarisha maskini ili na wao wafurahi inapofika muda wa kufutari. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio ya klabu ni kama yafuatayo. Tumeanzisha mradi wa sabuni ambao wanachama tunakopeshana na kulipa baadhi ya wiki au kila wiki. B, mchango wa shilingi 1000 kila mwisho wa mwezi kwa kila mwanachama. C, kuwafariji wote ambao wamepatwa na misiba pamoja na harusi kwa lengo la kudumisha umoja wetu. D, tumeanzisha shamba la mboga mboga aina ya mchicha kwa lengo la kuifanya jumuiya kutokuwa tegemezi ya moja kwa moja. E, tumekuwa tumepeana elimu ya kuitambua katiba yetu wenyewe kwa wenyewe ili kuepuka kufanya makosa ya kisheria. Ndugu mgeni rasmi, Afya Kwanza Fitness Club katika kuunga mkono vitendo kauli ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia na Mheshimiwa wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kufanya usafi wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sisi wana Afya Kwanza tumeamua kwa makusudi kila ifikapo Jumapili ya mwisho wa mwezi kufanya usafi maeneo yote na maeneo jirani na kuelimisha jamii juu ya uhifadhi wa mazingira na upandaji wa miti. Katika kufikia malengo yetu kuna changamoto zifuatazo. La kwanza, uchache wa vifaa vya usafi kama vile bero, pauro, reki, slesha pamoja na majembe. Mbili, kutopata mafunzo ya mara kwa mara jinsi ya kufanya usafi na uhifadhi wa mazingira. Tatu, kutokuwa na ofisi ya kisasa na vifaa vyake. Nne, imani potofu kwa baadhi ya watu wanaoonea propaganda kuwa michezo ni uhuni, hali uhuni ni mtu mwenyewe, hata kama hayupo kwenye michezo anaweza kufanya uhuni. Ndugu mgeni rasmi, maombi kwa mgeni rasmi. Moja, utusaidie vifaa vya mazoezi kama vile spika kubwa ya chaji kwa ajili ya kufanya mazoezi na jezi kwa ajili ya bonanza, kwa ajili ya kushiriki bonanza ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 katika mwaka ulioasisiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein. Mbili, utupatie mafunzo ya mara kwa mara ili kuifanya klabu iweze kwenda mbele.
Tatu, tunakuomba ndugu mgeni rasmi utushirikishe baadhi ya mambo ili kukusaidia wewe pamoja na Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuisaidia Zanzibar pamoja na Wazanzibari wote.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Talib amewashukuru wana Afya Kwanza kwa kuwa na uongozi wenye klabu bora na yenye uongozi uliokamilika na kuwasihi kuendelea na mazoezi, kwani mazoezi ni afya kwa mwili wa binadamu, pamoja na kupokea changamoto ambazo wameziwasilisha.
Kwa hiyo ndugu viongozi wenzangu, ndugu wana mazoezi wenzangu, mimi nashukuru sana. Na hili swali la mazoezi nafikiri ni jambo jema sana. Tukenda kwenye dini hili lipo, tukenda kwenye ulimwengu wa sasa hivi hili lipo. Na jambo la mazoezi limeasisiwa hata kwenye dini yetu ya Kiislamu. Inasemekana Mtume wetu Muhammad alikuwa anafanya mazoezi. Na pa kuchekesha zaidi, alikuwa anafanya mazoezi na Bi Aisha. Na hadithi zinatuambia kwamba wakati anafanya mazoezi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Bi Aisha mdogo, basi Mtume alikuwa anapitwa na Bi Aisha kwenye mazoezi. Lakini baadaye Bi Aisha kwa tena kushakuwa mkubwa utu uzima, akawa anapitwa yeye kimazoezi. Kwa hiyo ni mazoezi ni jambo jema kubwa sana. Wamefanya viongozi wetu wa dini, wamefanya viongozi wetu mbalimbali katika nchi zetu hizi. Kwa hiyo na sisi tuendelee kudumisha mazoezi. Na jambo la mazoezi ni jambo ambalo linamlinda mtu vile vile. Ukiwa unafanya mazoezi unajiamini kufanya jambo lako lolote, kujilinda mwili wako, kujilinda hata kimazingira ambayo unapoishi. Ukiwa hufanyi mazoezi, akitokea mwizi itabakia kumnadia kwa sauti tu, lakini ukiwa mwana mazoezi, basi mwizi mtaenda naye sambamba mpaka dakika ya mwisho na mtamkamata. Kwa hiyo mazoezi ni afya kubwa sana. Mazoezi ni jambo ambalo linajenga akili sana katika mwili wetu wa binadamu. Kwa hiyo tudumishe mazoezi yetu. Unajua, tukisema hapa natarajia wengi ni Waislamu, ndio ulimwengu, ndio Zanzibar yetu ilivyo. Mtume wetu Muhammad wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati watu wake Waislamu wataka kwenda kwenye hija, basi wale ambao wasiopendelea mambo ya Mtume, wasiopendelea dini yetu ya Kiislamu, walionekana Waislamu kwamba hataweza kufanya hija kwa sababu walionekana Waislamu ni dhaifu sana. Sasa leo nitatoa kuasisiwa swali la kuvaa ile tunaita rubege. Rubege amevaliwa kwamba kuonesha Waislamu wako sawa, wako fiti kabisa, na ndio maana akaambia Waislamu siku hiyo wavae rubega. Kwa sababu gani? Wapate kuonesha shoda ile hapa, kuonesha hapa. Kwa hiyo kakangu amevaa kule ile singlet inaitwa ile, kidogo kidogo, hebu nuka kidogo. Huu ni mfumo wa watu wa nchi za Ulaya kuonesha nini? Ubabe fulani hivi. Ndio ukitaka kupigana kidogo kunja hii, pishe pishe kidogo, mtu unaweza kupigana. Lakini rubega ndio imeanzisha kwa sababu ya kuonesha vile, kuonekana Waislamu wako fiti kabisa. Na ndio maana tukaambiwa ukitaka kufanya hija kwanza lazima uanze mazoezi. Kwa hiyo jamani, mazoezi ni jambo ambalo limebarikiwa na Mungu, limebarikiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi Waislamu iko haja kufanya mazoezi kwa nguvu kubwa sana. Hata rais wetu wa awamu ya saba ameabariki mazoezi katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Kulikuwa kuna vikundi mbalimbali vinafanya mazoezi tu kivyake vyao, lakini sasa hivi mazoezi yametiwa rasmi kwenye serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia serikali ya awamu ya saba na hii ya awamu ya nane. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameichukua kwa nguvu kubwa sana kufanyisha mazoezi kwa vikundi vyote vya Zanzibar na hata vikundi vingine vya nje ya Zanzibar. Tunashuhudia hapo katika uwanja wetu wa Amani, ikifika tarehe 1 Januari, vikundi vya Zanzibar vyote vya Unguja na Pemba na vingine vinavyokuja kutoka bara vinashiriki pamoja kwenye mazoezi yetu haya. Kwa tumshukuru sana viongozi wetu, rais wetu kwa ajili ya kulipokea jambo hili la mazoezi. Kwa tumunge mkono sana. Na tumeambiwa kwamba rasmi uwanja wetu wa Amani unazinduliwa tarehe 28, tarehe 27, na kuna ratiba mbalimbali zimepangwa, lakini na ratiba ya wana mazoezi pia ipo katika siku hiyo. Na siku hiyo, Sheha Katibu, jitahidi, jitahidi kikundi chetu kishiriki, kwa sababu tunakwenda kujenga historia mpya katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Mimi historia yangu ya Amani nakumbuka tangu ule wa zamani na huo sasa hivi nimeshauona, nimeshaenda mara 4 kutembelea katika uwanja wetu huu wa Amani mpya, uwanja ambao wa kisasa kabisa, uwanja mzuri kabisa.
Tunaweza tukajivunia sana sana ndani ya Zanzibar yetu kujengwa uwanja wa kimataifa. Kwa hiyo tusikose fursa hii, tukamuunge mkono rais wetu kwa kutufanyia mambo mazuri kama yale, na hii tusije tukaikosa fursa hii. Watu wengi sana washaomba mwaliko siku ya kufunguliwa uwanja na wao washiriki kutoka nchi mbalimbali. Tusiachie wageni wakaja kuongea wao na sisi wenyeji tukakaa tuko nje. Kwa tujitahidi sana tukamuunge mkono rais wetu siku ya kufunguliwa uwanja wa Amani. Kwa hiyo ndugu viongozi, ndugu wana michezo wenzangu, mimi nakushukuru sana. Hapa mwaliko mlionipa leo ni mwaliko wa faida kwangu na mwaliko wa faida kwetu kwa kikundi chetu hichi. Nimepewa changamoto hapa mbalimbali na ametakiwa spika na vifaa vya mazoezi. Nasikitika sana, lakini nitakuwa na faraja kubwa sana. Mwezi wa Ramadhani uliopita nilisafiri, nilikwenda Dubai kutembea tu, nikachukua spika kubwa 11. Katika 11 hiyo mmoja muhisani akaninyang'anya, akaniambia nipe mie, nipe mie. Mwenyewe nilipangia kuzitoa jimboni kwa kila jimbo kule ya mkoa, jimbo ya mkoa mjini. Sasa zile nimeshaziahidi kwa ajili ya kuwapa jimboni, mpaka leo bado sijazifunga kwenye boksi, zipo. Kwa hiyo nitakuombeni, mmeniomba spika, mnipe muda kwenye mwakani Januari natarajia kusafiri kidogo, nitakwenda ninapokwenda, Mungu ajalie turudi salama, na spika tutakuja kuikabidhi katika kikundi chetu hiki. Kwa sababu gani nikasema sikatai hili? Kwanza hapa nimekuja nimeombewa dua, mambo yangu yafanikiwe. Dua nimeipokea, lakini dua ile sio ya peke yangu, irudi na kwenu nyinyi, na nyinyi vile mfanikiwe mambo yenu vile vile. Kwa hiyo nakushukuruni sana.
Fanya mazoezi kwa afya yako, kwani mazoezi huzuia magonjwa yasiyoambukiza, hupunguza presha, lakini pia hupunguza athari ya kupata saratani. Lubna Castro, LK Online.
Afisa habari ni bebe, alafu ndio nzuri. Mkono huo katibu wangu. Sheha, njoo huku uje ufanye zoezi hapa.